Asante sana na karibu tena katika channel yetu. Kama unavyofahamu, huu ni mwaka 2020, tumeingia tena na tatizo kubwa ambalo lililopo kwa sasa katika nchi yetu ni usajili wa namba za simu. Kama unavyofahamu, muda umeshaisha, ulikuwa ni Disemba, lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameweza kuongeza muda wa siku 20 kutokea sasa mpaka muda ambao utakapofahamika. Lakini kitu ambacho nataka kuelekeza kwa njia rahisi ili uweze kupata namba yako ya NIDA kwa urahisi zaidi, kwa wale ambao hawajapata namba za NIDA, wameshajisajili lakini mpaka sasa ni muda mrefu hawajapata taarifa kuhusu namba zao za NIDA. Kuna njia ambayo ni rahisi sana unaweza kutumia ili uweze kupata namba yako ya NIDA na kuweza kusajili namba yako ya simu. Tunafahamu kuwa baada ya siku 20 zitakapoisha, kinachofuata ni huduma za simu za kutuma pesa zitafungiwa. Tutakapofunga huduma za simu za kutuma pesa, moja kwa moja tutaachiwa, yani kwa wale ambao watakuwa hawajasajili laini zao za simu, iwe ni ya Tigo, iwe ni M-Pesa, iwe ni Voda, iwe ni Smart, iwe ni TTCL, iwe ni Zantel, huduma za kutuma pesa ndani ya mitandao yenu, ndani ya laini zenu, hamtoweza kabisa kutuma pesa, bali mtaishia kuwasiliana tu, kupiga simu na kutuma message. Ili uweze kutuma pesa na kuagiza na kupokea na kuweza kutoa, utakachotakiwa ni kusajili laini yako ndani ya siku 20 zilizobaki. Tunafahamu kuwa kuna foleni kubwa sana kwenye ofisi za NIDA kwa muda huu sasa, hasa hii Januari, mwaka mpya, leo ni tarehe 2. Lakini unachotakiwa kufanya ni kufanya huduma hii ya huduma za kiserikali, menu ya huduma za kiserikali ya kawaida kabisa, hasa kwa kutumia menu zingine za Tigo Pesa au M-Pesa. Kuna menu hii ambayo ni nyota. Kwa kutumia menu hii ya huduma za kiserikali utaweza kupata namba yako ya NIDA, hasa kama umeshajisajili kwenye ofisi za NIDA muda mrefu na hujui ni lini utapata kitambulisho chako, au umeshapewa taarifa kuwa kitambulisho chako kimetoka na unahitaji kwenda kukichukua na kuendelea kufanya mambo mengine ya usajili mbalimbali katika kazi zako. Bonyeza huduma hii nyota 152 nyota 00. Nadhani ni kwa mitandao ya simu yote au ni kwa Voda na Tigo peke yake, lakini utajaribu kujaribu ni mtandao gani wa simu una support huduma hii. Ni nyota 152 nyota 00 alama ya leli. Ukishaingia hapo itakuletea huduma za serikali ambazo ni nyingi hapo. Ukishapewa huduma hizo nyingi, cha kuchagua hapo ni namba 3 ambayo inakuambia ajira na utambuzi. Ukishaingia namba 3 pia itakuleta kwenye huduma mbalimbali, lakini cha kuchagua katika huduma mbalimbali hapo utachagua namba 2 ambayo ni NIDA. Baada ya kuchagua namba 2 pia utaletewa taarifa nyingi kwamba kama huduma ya mama na namba ya simu uliyosajilia. Utachagua namba 2, namba ya simu uliyosajilia. Baada ya kuchagua namba 2 utaletwa moja kwa moja. Badala ya kuingiza namba ya simu utaambiwa ingiza majina yako matatu uliyosajilia wakati umeenda kujisajili kitambulisho cha taifa. Utaingiza majina yako matatu ambayo umesajilia, yale yale uliyosajilia, usiingize majina mengine. Ingiza majina ambayo ulisajili mara ya mwisho umeenda kusajili kitambulisho cha taifa katika ofisi za NIDA. Ukishaingiza hiyo namba 2 utaletewa option nyingine ambayo option inasema ingiza namba yako ya simu uliyosajilia. Ingiza namba yako ya simu uliyosajili siku ile ambayo unakwenda kujisajili kwenye ofisi za NIDA. Ukishaingiza namba yako ya simu kiufasaha kabisa, utaletewa option nyingine inayokuambia gharama za ujumbe ni shilingi 100. Katika gharama za ujumbe hapa, ili uweze kutumiwa namba yako ya NIDA na jina lako kamili kwa ufasaha kabisa, utalipia kwa kutumia option mbili. Option ya kwanza ni kupitia Tigo Pesa au M-Pesa, na option ya pili ni kutumia salio la kawaida. Kwa hiyo kama una salio la kawaida shilingi 100 ambayo sio ya kifurushi, moja kwa moja utaikata ile shilingi 100 na utapokea ujumbe wa taarifa zako za kitambulisho chako, na utatumia zile namba za kitambulisho chako ulichopewa kwenda kusajili namba yako ya simu au kwenda kufungua akaunti benki. Pia unaweza ukatumia akaunti yako ya Tigo Pesa au M-Pesa kwa kuingiza password. Ukishaingiza password moja kwa moja watakata shilingi 100 na watakutumia ujumbe mfupi wa taarifa zako za kitambulisho chako cha taifa. Hilo ndio lilikuwa swala langu la leo kukuletea wewe Mtanzania ambaye hasa kwa wale walioko katika jiji la Dar es Salaam, foleni sasa hivi imekuwa kubwa sana.
Jamani, tujitahidi, tujaribu kutumia njia hii kupunguza foleni. Ni watu wengi sana wanakwenda ofisi za NIDA kwenda kuchukua namba zao za vitambulisho vyao hata kama havijatoka. Tutumie huduma hii kurahisisha kazi. Watu ni wengi sana. Ofisi za NIDA sasa hivi wana kazi nyingi sana, wana kazi ya kushughulikia wanaoingia miaka 18, wana kazi ya kushughulikia vitambulisho ambavyo vimekosewa majina, wana kazi ya kushughulikia vitambulisho ambavyo vimepotea. So tujaribu kupunguza msongamano wa watu katika ofisi za NIDA kwa muda huu. Watu ni wengi sana, alafu wengi walioko pale wanafuatilia namba zao za vitambulisho vyao. Tujitahidi kutumia njia hii ya huduma za serikali, *152*00# kurahisisha kazi, tuweze kufikisha malengo ya siku 20 tulizopewa, kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia kumsaidia kazi ambazo anapambana nazo siku hadi siku. Unajua kazi ni nyingi, mambo ni mengi kama mnavyofahamu shughuli za Tanzania zinazoenda. Sina mengi ya kusema kwa leo. Asante na karibu sana. Pia usisahau kusubscribe channel yetu kwa mambo mengi mazuri na muhimu kama haya. Asante na kwaheri.